Mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kwa kuchukua tena muda wako kwa ajili yetu, kwa ajili yako pia, kwamba umeungana nasi hapa kwa ajili ya kujichotea maarifa ya tarehe yetu. Kama kawaida, gumzo hili kwa ajili ya kuangalia tarehe yetu, na mahususi kabisa katika msimu huu wa tatu tunazungumzia kuhusu tarehe ya Omani na Afrika ya Mashariki. Kama unakumbuka kwamba katika silsila iliyopita tulizungumzia mpaka hatua sasa ya Sayyid Said kuingia katika utawala wake kuhamishia Zanzibar kutoka kiti chake kutoka Oman, na leo hii tunaingia katika sehemu nyingine ambayo tupata wakati tutakuwa na mambo matatu ya kuzungumzia. Lakini kwanza kabla sijataja, nikukaribishe hapa Sheikh Riadh. Assalamu alaikum Sheikh Riadh, karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante sana Sheikh Muhammad, jazakallah khair.
Wa alaikum khair habibi, asante.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha tena.
Leo tutazungumzia vitu vitatu Sheikh Riadh. Cha kwanza kabisa tutaangalia kile ambacho wazungu wangekiita legacy au tuseme kumbukumbu ambayo inaweza kutajwa Sayyid Said bin Sultan kwa upande wa utawala wake, hasa upande wa Zanzibar, kwa maana hiyo upande wa Afrika Mashariki. Vipi ulikuwa utawala wake? Ipi ilikuwa athari au maendeleo ambayo ameacha katika upande wa uchumi, upande wa biashara, upande wa diplomasia na pia umadhubuti wa Zanzibar. Vipi alikuta, vipi aliiacha? Hilo litakuwa ni moja. Baadaye muda ukituruhusu, tutakwenda katika kuangalia vipi alimalizia maisha yake, alikufa vipi, alikufa wapi, alizikwa wapi, vitu kama hivyo. Na nyingine la mwisho ambalo litakuwa ni muhimu ni kumwangalia Sayyid Said Sultan kama mtu wa kawaida, baba wa watoto, mume wa wake zake, maisha ambayo ya kawaida ya Sayyid Said Sultan ambayo tunaweza kusema kwamba mbali ya mtawala, mbali ya mfanyabiashara, mbali ya amiri jeshi alipokuwa mwanajeshi mkubwa kabisa, lakini nje ya hapo alikuwa ni binadamu wa kawaida, alikuwa na watoto, alikuwa na wake, alikuwa na maisha ya kawaida. Kwa hivyo kidogo pengine kwa mtazamaji wetu na mimi binafsi hapa ningependa kujua katika upande huu mwingine alikuwa mtu wa aina gani huyu. Lakini bismillah, tuanze na hii ya kwanza, tuangalie kuhusu wanachokiita legacy, uhalali au tuseme kumbukumbu ambayo ameuacha Sayyid Said katika utawala wake visiwani Zanzibar wakati alipokuja, alipoikuta Zanzibar.
Inshallah.
Kwa mfano, tuanze kwanza katika suala la kibiashara na kiuchumi, ni upi mchango wake ambao tunaweza kuutaja hivi leo kwamba zaidi ya miaka 200 baadaye huyu tukiangalia Zanzibar tukaona kilisma, huyu alikuwa ni Sayyid Said bin Sultan. Karibu Sheikh Riyadh.
Naam. Asante sana, bismillah. Kabla ya kuendelea, kuna jambo ambalo kabla yeye hakuja Afrika Mashariki, hakuja ziara yake ya mwanzo ya kuja Afrika Mashariki, kuna jambo ninataka kulidhukuru kwa sababu hapana wanaolidhukuru mara nyingi, hata wazungu hawalidhukuru jambo hilo, na ambalo ni kwa katika mwaka 1822 mwezi wa 9, yani Septemba, alitoa amri yeye kwa raia zake wote kukataza biashara ya utumwa. 1822, tukumbuke hiyo. Na alifanya vile vile mkataba na Mngereza kwa jambo hilo vile vile ambao unaitwa Mosby Treaty. Ingawa amri hiyo imetoka 1822 na Waingereza na wazungu wote waliendelea kufanya biashara ya utumwa miaka 100 baada ya hapo, na tumeyaona na tumeyazungumza kabla mambo yaliyofanyika, hasa katika halka yetu ya mwisho. Vipi kwa mfano kama Mabeljiki waliofanya nini, halafu tutakuja katika baadaye vile vile katika halka zetu inshallah, tutaona katika Majerumani walipoingia na nini, na haya yote yamekuja katika mwisho wa mwaka 1800, na yeye alikuwa kishafanya kishotoa amri zama hizo. Hili jambo hawalidhukuru sana wao wala hasemi, na ambalo ni muhimu kulitaja. Vile vile wakati huo huo namkumbuka yule na Captain Owen Alokwenda Bombe akaona akawakuta jamaa wa kutoka Mombasa, wafdo nini, wajumbe wa Mombasa. Ilikuwa mwaka wakati huo huo 1822 alipokuwa anakuja kutoka Afrika Kusini, anakuja zake bara Hindi, katika mkuu lake anaandika, anasema nimepishana na meli kubwa sana la Wareno limechukua watumwa inakwenda zake Amerika. Na vile vile mameli mengine ya wazungu, hakutaja ya Ngereza, akasema ya wazungu ambayo wanatumia bendera ya Omani kufanya biashara hiyo. Haya maneno yao wao wenyewe tuyaweke nyuma ya akili kama katika memory bank, maana yatakuja baadaye haya maneno, lakini nimeona kabla siku ya sahau bora ni ya dhukuru.
Naam, kwa sababu bila shaka naam, kwa sababu bila shaka suala hili la biashara ya utumwa ningependa pia tulipatie wakati kulizungumza leo, kwa sababu ni katika mambo ambayo wanaposema thorny issues, masuala ambayo ni muhimu sana kuyazungumza na yana hisia kali pia ndani yake nayo pia, lakini naam, bila shaka
Na sana sana ni mwiba uliowasakama watu wengi.
ni mwiba ambao umekusaka watu wengi bila shaka. Naam, tuendelee sasa, tumeshapata hiyo iftari kuhusu tumalize.
Na sasa turejee katika maelezo yetu.
Naam, kipi ambacho naam, tafadhali endelea, endelea, endelea. Swali nalo.
Nilikuwa nataka kusema baada ya kuhamisha makao yake kutoka Oman akaja Afrika Mashariki, alianza ujenzi sio wa nchi tu, lakini alifanya alaka na dola mbalimbali za ulimwengu wa wakati huo. Alifanya mikataba ya biashara na madola ya mengi ya Ulaya na Marekani vile vile. Hili ambalo ndio jambo alilofanya kukuza ufalme au dola ya Afrika Mashariki. Zikafunguliwa ofisi nyingi za mabalozi wa nchi za mbalimbali, zaidi ni za wazungu na baadaye vile vile na Marekani vile vile. Zikafunguliwa ofisi zao nini mabalozi wao Unguja. Takriban biashara zote za Afrika Mashariki zilikuwa zinapita visiwani Unguja. Kwa hivyo Unguja au maana situmii neno Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni utawala wote wa Afrika Mashariki, lakini nasema Unguja kwa sababu pale ndo lilikuwa ndo makao rais pale, ndo headquarters ya nini, ndo capital ya ufalme wake. Kwa hivyo ilikuwa Unguja imeshatapakaa ulimwengu mzima, biashara zote zinakuja pale na nini, alikuwa yeye akishajaisha sana hii biashara iendelee kwa maslaha ya nini nchi yenyewe. Huu busara wake na nini uoni wake kwa mbali, yani vision aliokuwa nayo ilimfanya kuheshimiwa sana na madola mengi na kujenga alaka nzuri nao. Ikawa ana alaka nzuri sana na madola mengi sana, na kwa hakika ni jambo si hatutaki kulisema hivi sasa na nini, lakini ilikuwa akiletewa mazawadi mingi sana. Nasema mazawadi kwa sababu zama hizo ilikuwa ukitaka urafiki na mtu unamtunukia kitu kizuri, na vitu vingi sana vilikuwepo Unguja ambavyo vilikuwa na thamani kubwa aliokuwa akiletewa yeye ni zawadi. Kwa hivyo hili katika jambo muhimu alilofanya baada ya kuja Unguja muhimu sana ni kuanzisha mapandaji au upandaji wa mikarafuu na minazi, ambayo kwa hakika ndio ilikuwa ndio baadaye ikawa biashara kubwa sana ya Unguja, ikafika hadi mpaka mwisho nini 80% ya karafuu za ulimwengu zilikuwa zinatoka Unguja na Pemba. Kwa hivyo hii ilikuwa ni jambo alilofanya Kufanya ile utawala. Sasa unajua ni muhimu kudhukuru vile vile kuwa tumesema sisi kaja na utawala na katika ile session ya kabla ya hii tulizungumza mfano au ufananuzi wa nini wake yeye ukoloni na ukoloni wa wazungu, kufananisha manake nini, yeye utawala wake haukuja kwa sababu ya kutaka eneo kubwa. Alikuwa utawala wake ni kuendeleza biashara na kuifanya biashara ya bara Hindi irejee tena iwe ya pwani ya bara Hindi irejee iwe muhimu sana. Kwa hivyo alifanya jambo hilo kuendeleza au kukuza utajiri.
Kuza
Akahimiza sana kupandisha karafuu na minazi, kwa sababu karafuu na minazi, nazi zikawa zinafanywa mbata, mbata ikawa ndo pamoja na karafuu ndo ikawa mazao ya biashara, yani cash crops za nini hii. Na mashamba yote yaliokuwa yakitoa manini hii mazao hayo yalikuwa yanamilikiwa na watu mbalimbali. Kwa hivyo mazao yalikuwa yakiletwa mjini na yakawa yanauzwa kwa biashara, na yakiuzwa kwa nini, kwa ujumla, sio manake hakukuwa na monopoly. Na hii nasema tena kwa sababu tulizungumza mara iliyopita kuwa wazungu wao walikuwa wanachukua mali yote yale, mapato yao yote yanapelekwa nchi yao, sio kuwa yanauzwa katika soko ya ulimwengu. Kwa hivyo katika juhudi yake ya kustawisha biashara alifanya mkataba na makampuni mbalimbali, na mmoja katika makampuni aliyofanya biashara nini alohimiza sana ni Marekani. Alitaka sana afanye biashara na Marekani. Moja katika vitu vilivyokuwa vinaletwa kutoka Marekani ilikuwa kitambaa, sisi tukiita Marekani ni unajua hizi nguo za kisasa hizi kama za majins, vitambaa vile vilikuwa vigumu na madhubuti sana. Basi ilikuwa vinaletwa kutoka Marekani tukiita Marekani, na hii ilikuwa biashara ndio wao walikuwa wakileta huku. Unguja ilikuwa inapeleka ndio hizo karafuu na mbata vile vile. Mbata ilikuwa biashara kubwa vile vile, na mambo mengine ilikuwa ubani na tende na vitu vingine vyote. Kwa hivyo ilikuwa dini hii biashara kubwa hiyo ilikuwa ikifanyika mpaka mwisho. Kwa hakika ilipokuwa katika ile hima yake ya kuendeleza hii biashara, katika mwaka 1840 akapeleka meli yake pamoja na balozi wake Ahmed bin Nu'man, akasafiri akaenda zake mpaka Amerika, na ilichukua muda wa miezi mitatu mpaka kufika ndo New York. Akaenda kule ikawa manake sherehe kubwa kwa hakika, kwa sababu ndo mara ya mwanzo meli kutoka huku na pamoja na balozi wa mfalme wa huku kafika Amerika, na kitu kino yani si cha kuchekesha, lakini cha kukidhukuru kwa sababu ya ile wakati wenyewe. Tukumbuke sisi tunaishi wakati gani, kama ninavyosema kila mara, tusijifikirie sasa, tukumbuke zama hizo. Sayyid Said aliandika barua kwa president wa America ambaye wakati ule alikuwa Van Buren. Alimwandikia barua to His Majesty the President. Tizama ile His Majesty, hakufikiria kuwa manake kutakuwa na president, manake kuchaguliwa tu, hawezi kuwa ni His Majesty, sio mfalme manake. Na alipeleka zawadi nyingi sana kumpelekea. Alipofika yule ambassador kule, kwa hakika ikawa kidogo kuna mushkil, Mushkila wenyewe ni kuwa Marekani wakasema sisi president hatoweza kuzikubali hizo zawadi. Balozi akasema vipi hizi zawadi nimepewa na mfalme wangu nimletee president? Ikasema kwa mujibu wa kanuni yetu sisi hawezi kupokea zawadi ya binafsi. Huku na huku akatokea madiplomati wengine wakasema basi hii tutasema sisi kuwa hii ni zawadi kutoka kwa mfalme wa Zanzibar na Oman kwa watu wa Amerika. Yule balozi akasema sawa, tufanye hivyo basi. Ndio ikafanywa hivyo, na mpaka hii leo ukienda Peabody Museum kuna baadhi ya vitu vimewekwa kule. Moja katika hizo ni maalmasi aliopelekewa zawadi, kibakuli cha maalmasi kama 32 carats, rangi mbalimbali za almasi na mazulia na vitu vingi manake nani. Alipelekewa farasi wawili wa Arabian horses. Mengine yote kama farasi wakawa auctioned na vitu vingine nafikiri tena haviko tena, lakini hii athari ipo. Kwa hivyo tusisahau kwa ile alaka aliyokuwa kafanya nayo. Kwa hivyo haya ni katika baadhi ya mambo aliyofanya nini kuamirisha ile nini biashara na umuhimu wa Afrika Mashariki.
Naam.
Naam, sorry.
Naam. Kwa hivyo tunaweza kusema Sheikh Riadhi kwamba kwa muktasari katika mambo tunaweza kumhusisha nayo yeye Sayyid Said ni kwamba alikuja kuanzisha na kuendeleza utaratibu wa biashara ya kimataifa kwa Zanzibar, kwa sababu kabla ya hapo hapakuwa na biashara moja mahususi ambayo Zanzibar, umesema kwamba ni watu wa Unguja tunazungumza, lakini bila shaka ndio inakuja kwa mintarafu nzima eneo hili.
Naam. Naam. Ndio.
Hapakuwa na biashara maalum ambayo inaratibiwa, kwa mfano kwamba Zanzibar inatoa bidhaa hii kupeleka pahala fulani, nayo pia inapokea bidhaa hii kutoka pahala fulani.
Ayo kabisa.
Kwa hivyo kaanzisha biashara ya karafuu, kaanzisha biashara ya nazi, zikawa na biashara maarufu kabisa kwa Zanzibar. Kwa hivyo uchumi wa Zanzibar leo hii tunapoangalia uchumi wa Zanzibar kwamba unategemea karafuu katika miongoni mwa mapato yake. Karafuu hii tukiangalia tunamuona ndani yake Sayyid Said bin Sultan, ama sivyo?
Ndivyo sana. Yeye aliamrisha watu wote wapandishe kwenye mashamba yao, sio wapandishe yeye tu, lakini watu wote wapandishe, na wakamtii, wakafanya jambo hilo. Kwa sababu popote utapokuwa yeye, nafikiri ile uoni wake wa mbali keshaona kuwa hii ndio itakuwa biashara kubwa katika ulimwengu kwa wakati ule anyway. Kwa hivyo yeye ndo alianzisha hii biashara kubwa na ikapandishwa, na kwa hakika nitasema nini hii tu kwa mfano, kama kwa sababu mkarafuu hupandi leo ukaota kesho. Alipopandishwa, baada ya kupandishwa mwaka wa mwanzo wa vuno la karafuu lilikuwa mwaka 1839, mwisho wa 39 na 40 ndio vuno la mwanzo lilotokea, na zikapatikana tani 160 tu zote, tani 160 za karafuu ndo zikapatikana kuuzwa. Lakini katika mwaka 1846 47 zikapatikana tani 1700 na 700 kutoka tani 160 mpaka tani 1700.
Maana yake ndani ya kipindi cha miaka isiyozidi 10 au vipi? Maana umesema kwamba mazao ya mwanzo
Naam, manake 1839 au 40 mpaka 1846.
mavuno ya kwanza miaka 5 tu, kwa hivyo mitano sita, miaka sita, sita saba. Kwa hivyo ndani ya kipindi cha miaka 7 ikawa mavuno yameongezeka zaidi ya 100% kutoka 100 mpaka 1000 tani.
Naam. Naam.
Mashallah.
Zaidi ya manake mwaka mwanzo wa mavuno ilikuwa tani 160 tu, alafu ikaja baada ya miaka hiyo mitano au kasoro ya mitano ikawa 1700.
Ndio. Wow.
Zaidi.
Na 1856 ambao mwaka aliofariki yeye, vuno lilikuwa tani 2500.
Amin.
Na kuonyesha tu ile maendeleo ya mavuno ya karafuu na umuhimu wake, katika mwaka 1928 vuno la karafuu lilikuwa zaidi ya tani 10,000, yani 10,800 za tani.
Wakati huo 928, wakati wa utawala wa nani? Utawala wa Barghash au
Ilikuwa Said Khalifa wakati ule,
Said Khalifa, Said Khalifa tena. Okay.
maana 1928.
Ah, mashallah.
Lakini sio kwa sababu ya utawala wa mtu yoyote, lakini ile mbegu ilikwenda wapi? Ile mbegu iliyoanzishwa ndio natija yake sasa,
Naam. Naam.
ndio natija yake imeonekana mwaka. Kwa hivyo utaona ile, halafu ndio ule uchumi wote uliokuja, imekuja biashara kubwa sana na ikaadhimisha sana Unguja. Maanake tutapokuja katika baadaye, insha Allah, tutapokuja kuzungumza maendeleo baada ya hapo, baada yake yeye, tutakuja kufahamu utajiri wa dola ya Zanzibar na vipi ili nini hii, na ilikuwa ni kama kwa hakika ni kama kitu unajua, ukiwa mtu unacho sana anakuja mtu anakuhusudu. Sasa ile utajiri wake na utamaduni wake na maendeleo yake na kila kitu chake kilokuweko ndio kilowafanya wazungu wote wapigani waitake kuitawala Zanzibar.
Zanzibar. Naam. Naam.
Zanzibar.
Naam. Tuje sasa katika suala jingine, maanake tumeshaangalia hili kwamba yeye ndo mwanzilishi wa biashara kubwa ya karafuu ambayo imebakia mpaka hivi leo tunayo, ndo biashara kubwa ambayo inaingizia Zanzibar mapato mengi.
Na
Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo ukiangalia unamuona yeye. Umezungumzia pia kwa masuala ya biashara ya mbata, nazi. Bila shaka minazi ilikuwepo kabla hajakuja yeye, lakini kuweza kufanya organization au ile utaratibu wa organization ya kufanya biashara iwe na sifa ya kitaifa na kimataifa na kuweza kusafirishwa nje, yeye ndiye ambaye amesaidia.
ndio na
Kitu kimoja ambacho ningetaka kujua kwamba katika masuala ya kiutawala, masuala ya kuitawala Zanzibar na ujenzi wa taasisi za kiutawala, je, Said Said amehusika katika ujenzi wote wa taasisi za utawala au yeye alitawala tu kama kawaida, kama tu mtu ambaye ni mtawala wa kawaida, kwa hivyo hahusiki na masuala ya siku kwa siku ya watu, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya barabara, mambo ya bwayo? Je, alihusika katika masuala haya?
alihusiana, lakini tukumbuke wakati gani tunaishi, wakati wenyewe.
Naam, muhimu sana.
Kwa hivyo kulikuwa hakuna bado mabarabara. Yeye mwenyewe kwa mfano alichagua kwenda kuishi Mtoni, ambayo Mtoni ilikuwa kwa sababu mbalimbali. Moja katika hiyo ilikuwa kwa sababu kulikuwa na mto wa maji pale, halafu vile vile si mbali sana na mjini, lakini hakuwa na barabara. Kwa hivyo alikuwa akipanda mafarasi au punda kwenda zake mjini. Lakini mara moja katika mtoto wake alikuwa akasikia akapata habari kwa anaumwa sana, aliingia kwenye ngarawa akapiga makasi mwenyewe mpaka mjini. Kwa hivyo utaona ule hapo kwa hakika itakuja hilo swala baadaye, kwa sababu ndio baba tena, lakini ile kuonyesha kwa manake hakuwa nani.
Ndio.
Lakini juu ya hivyo kulikuwa na madarasa ya vyuoni vya kusomesha chuoni, watoto wakisoma chuoni, kusomeshwa dini. Hakukuwa na maskuli tunayojua kisasa, majumba ambayo wanakwenda nini, lakini watoto wakisomeshwa na misikiti ilikuweko na watu waliokuwa wakisomesha wako. Kwa hivyo ilikuweko baadhi ya maendeleo. Wakati wenyewe tukumbuke kuwa manake umekuja wakati umevuka wakati ambao baada ya mashakili mengi yaliyotokea pamoja na Wareno na mambo mbalimbali, imekuja yeye wakati ambao huwezi kufanya kila kitu mara moja.
Itahitajia wakati, itahitajia kila kitu. Kwa hivyo yeye, na vile vile tusisahau kuwa alikuwa na masulia mawili, alikuwa huku na alikuwa na Oman vile vile. Na Oman ilikuwa kwake yeye ni nini matatizo mengi, kwa sababu kila wakati akiondoka tu kuna shazuka balaa nyingine. Kwa hivyo alikuwa huku na huku, lakini ukitizama utaona kwa hawa mabalozi wa nchi za Europe wote waliokuja wakafungua pale, ilikwendaje? Isipokuwa kulikuwa lazima kuna maendeleo, wamekaa wao na maendeleo yao, na manake majumba ya ubalozi, na lazima zitakuweko njia zitafanywa na barabara na mambo kama hayo. Kwa hivyo Unguja ilikuwa ni ndogo bado, sio tunavyoijua baadaye ya miaka. Manake ukitizama idadi nzima katika census ya mwaka 1910, sasa hivi tunazungumza miaka mingi iliyopita, 1910 Waingereza walifanya census. Mji mzima wa Unguja mjini idadi yake ni watu 58,000. Leo tizame, manake huwezi kusadiki ile idadi ya watu. Na kwa hivyo tusijitie katika mtego kusema hakufanyikwa kitu, lakini tuzame idadi ya watu waliokuweko na mambo yaliokuweko na mambo vile vile iliyokuwa yameshughulikiwa sana ni ambayo ni biashara, uendelezi. Kwa hivyo sitaki kusema kuwa hakufanya kitu, kafanya, lakini sio katika lengo au nini ukubwa au nini
Na sio katika mtazamo wa kisasa, maana yake nakusudia kwamba tuangalie muktadha vile ambavyo ulikuwa wakati huo na ilivyo hivi sasa.
wa kisasa, maana ndo kama hivyo. Na
Ikiwa kisiwa kizima ikiwa watu 58,000, maana yake ni kusema kwamba watu waliokuwa mjini pengine walikuwa ni 10,000 pengine kama hivyo, kwa sababu miji inakuwa na watu wengi zaidi, ama sivyo?
na na kabisa.
Naam, naam. Naam, naam.
Jambo lingine ambalo alilisisita sana yeye kwa sababu ya kuihami nchi zote manake za huku Oman na vile vile Afrika Mashariki, aliendelea na kuliweka jeshi la bahari ambalo lilikuwa kubwa na kama nilivyosema kabla likipigwa mfano hasa. Kwa hivyo hilo jeshi ndio kwa hakika lilowafanya madola mengi ya kizungu waliokuwa wakitaka kuivamia wafikiri mara mbili kabla hakufanya jambo hilo, kwa sababu jeshi lenyewe lilikuwa na manuari nyingi zaidi ya 75, na nyingi katika hizo zilikuwa na mizinga mikubwa ambayo ilikuwa mizinga ya kiasi ya 64 katika meli zake kubwa au zaidi. Meli zake zilikuwa zinafanywa na wazungu, akizifanyisha Bombay, ambayo aliwapa nini contract Mngereza kuzijenga kwa njia za wanavyozijenga meli zao. Kwa hivyo zilikuwa za madhubuti sana na za kuweza kupigiwa mfano. Kwa hivyo aliweka lile jeshi, hajalitumia jeshi kupigana yote isipokuwa labda katika kupigana na maharamia na lakini zaidi ilikuwa kuonyesha huyu bwana ana jeshi na tutahadhari, kwa sababu vile vile tusisahau kama nilizungumza kabla, kwa Mngereza na Mfaransa walikuwa katika vita wakati ule vile vile. Kwa hivyo hawakutaka kuingia katika mambo ya kupigana kwingine, ikawa wakaja wakaumia zaidi nini. Kwa hivyo vile vile hayo nilikuwa nini. Nilikuwa nataka kuuliza swala.
Tuna taarifa zozote Sheikh Riadh kuhusu hili jeshi la baharini Navy la Sayyid Said bin Sultan?
Na
Je, hili lilikuwa ni jeshi la Waomani kwa maana kusema kwamba mjengeko wake, majemederi wake, wapiganaji wake walikuwa ni kutoka Omani peke yake, au ilikuwa ni mchanganyiko kama alivyokuwa anachanganya kutawala nchi mbili kwa wakati mmoja, Oman na Zanzibar? Ilikuwa pia jeshi lake ni mjengeko wa wanajeshi kutoka pande zote ambazo wanazitawala.
Lilikuwa sio Maomani tu, walikuweko Maomani wengi vile vile, kwa sababu tusisahau kwa Maomani walikuwa ni manahodha wakubwa na walikuwa katika masafari makubwa vile vile, na kwa hivyo walikuwepo manahodha na makamanda walikuwa Kiomani, lakini maaskari wengi walikuwa wanatokea upande wa Baluchistan ambao tunaita Mabalushi, na ambao wao walikuwa wameingia katika nini hii jeshi la mfalme wa Oman kwa kulipwa, lakini sio wanakuja alafu wanarejea. Wengi wao wakawa Maomani baadaye, na tunajua leo Oman for example, leo kwa mfano Oman makabila yote yako Mabulushi ni katika makabila makubwa yaliokuwepo Oman ambao wao ni Maomani. Sio kama kwa sababu ile wametoka upande ule wazee wao. Hata wakati mmoja ikawa Gwadar ilikuwa sehemu ya Oman vile vile. Kwa hivyo hapa narejea mara pili tena tutumbuke wakati gani tunaishi, sio wakati wa kisasa. Sasa tutaita mercenaries. Hawa hawakuwa mercenaries, walikuwa wamekuja wamejoin, halafu wote wao wazee wao wake zao wakawa wanaishi hapa wakaendelea mpaka hii leo. Kwa hivyo wakawa ni moja katika watu wa Oman waliokuwa wamepigania au wamejoin nini jeshi la Oman. Kwa hivyo nini hii hatuwezi. Huko Afrika Mashariki wengi walijoin kwa sababu alikuwa na maaskari wengi kwa watu wa Afrika Mashariki vile vile, lakini sio mabaharia waliokuwa katika nini katika jeshi la manuari zake mpaka baadaye pengine, lakini ninavyojua mimi siku, lakini makamanda na waaskari wa jeshi walikuwa wa Omani na wengi katika wao vile vile from Mabulushi.
Na vipi mchango wake Sayyid Said katika kuifanya Zanzibar ambayo tunaita leo hii kwamba ni Zanzibar? Manake tuna huko nyuma umetupitisha ukitueleza kwamba nchi za Swahili, Swahili states ambazo zimeanza Mogadishu mpaka Sofala zilikuwa zinatawaliwa na tawala za wenyewe wenyeji. Kila upande watu wa Tumbatu walikuwa na hawa, watu wa Unguja Ukuu walikuwa na hawa, watu wa Kizimkazi walikuwa na hawa, watu wa Sofala walikuwa na hawa, Malindi yenyewe, Pate, Lamu, Mvita, sijui Kismayu, Benadir, kila pale kulikuwa na utawala wao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hawakuwa nchi moja, hawakuwa na utawala mmoja ambao unawaunganisha, walikuwa na tawala mbalimbali. Lakini leo hii tunaposoma tarehe tunaambiwa kuna Zinj Empire, Zanzibar Empire, na tukiuliza ni ipi, tunaambiwa kwamba ilianza mwana wa mwisho Mogadishu ikaishia Sofala, na hapa katikati yake zote ambazo zilikuwepo. Hasa je, ni yeye ambaye alikuja na dhana ya kusema kwamba sasa nyinyi mnakuwa na mamlaka moja inayotawala eneo zima hili, au si wakati wake yeye, au haikuwahi kutokezea kitu hicho?
Kwa hakika mie ninavyohisi ilikuwa ni kama jambo lililotokea kwa wanaita nini natural, kwa sababu tokea zama hizo wale watu walikuwa wote ni wamoja, na tukirejea nyuma katika mwaka 60 aloandika yule Hippalus katika buku lile Periplus of the Erythraean Sea, aliandika yeye kwa hawa watu wote wanajuana, hawa wote wanazungumza lugha moja na wameingiliana, wameoana. Na haya kaandika katika mwaka 60 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Kwa hivyo kwa tutarejea nyuma tutaona ule alaka zenyewe zilizokuwa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama ndio wanaita natural phenomena, uingiliaji wenyewe. Halafu isitoshe tukaja tukazungumza katika halka ya kabla ya hii ya mwisho ya iliyopita, ufalme wa Bilqis, Queen of Sheba, na vipi ulivyotambaa na vipi ulivyokuwa ni. Kwa hivyo wale watu wote walikuwa wameingiliana wamoja na ni. Kwa hivyo Sifikiri mimi kwa maana ilikuwa inahitajia Sayyid Said aje kusema kwa nyie sasa hivi nyote ni watu wamoja na nini. Alikubalika, manake walikuwa wanahitajia mtu mwenye nguvu, mtu ambaye mwenye busara na imani na kuweza kuwajumlisha pamoja bila ya kupigana na kuwaendeleza mbele. Kwa hivyo walikuwa wanahitajia kiongozi, na yeye ilikuwa ndio wakati ule ulipofika ni wakati munasab, wakati tayari kwa wote walikuwa wamekubali. Kwa mfano tuseme Somali, tutakuja huko kuzungumza habari yao Waswahili waliosema, lakini kwa mfano Somali ni Somali hasa wenyewe, manake watu wengine kabisa, tabia na kila kitu chao. Na juu ya hivyo alikuweko wali wa Sayyid Said, alikuweko kule na walimkubali na wakawa ndio yeye ni kama ni kadhi pale, mashakili yote yeye wakimwendea akiwa nini, akisuluhisha, akiwapanisha, akitoa amri. Kwa hivyo walimkubali, sio kwa sababu walikuwa na majeshi, walimkubali kwa sababu kaletwa pale awe ndi kama ndio ni kadhi mkuu. Kwa hivyo hii ni jambo lazima tufikiri haya, tuzingatie wakati ule ilikuwa vipi. Huku kwingine kote hawa wafalme waliokuweko au baadaye waliokuwa machifu wa vipoti vya wafalme waliokuweko mbalimbali, ikiwa Pemba, ikiwa Tanga, ikiwa wapi Kilwa na kwingineko kote, tunasema Waswahili kwa hakika ni Waarabu vile vile, kwa sababu tumesema kabla wametoka wa Shirazi. Shirazi wakati ule ilikuwa ni sehemu ambayo imo katika, kwa sababu kama huko Afrika Mashariki kila mji ulikuwa na mfalme wake. Barwa ilikuwa mfalme wake, Kismayu alikuwa na mfalme wake, sijui Lamu ilikuwa mfalme, Faza mfalme wake, Malindi, Mombasa, kila kidoto kilikuwa na mfalme wake mbalimbali. Na kule vile vile kulikuwa Shirazi ilikuwa mfalme wake mbali, Bushehri ilikuwa mfalme wake mbali, Hormuz ilikuwa mfalme wake mbali, lakini zote eneo lile lote lilikuwa ni wamoja, na wote ukitizama utaona ndo hasa ukienda kwenye majina yao utaona ndo Malalawi, Maladawi na wengine ambao walikuwa na masharifu na nini. Lakini jambo moja tusisahau vile vile kuwa hao hao watu wa huko, kwa mfano huyu Ali bin Hassan aliotawala Kilwa, mama yake ni Mhabashi, anatoka Ethiopia ya kisasa, Oromia, alikuwa Moromia, lakini alifika vipi huko Shiraz na akaolewa na baba yake na akazaliwa yeye. Kwa hivyo tusisahau kwa hao wote ni watu ni katika chungu kile kile. Tunajaribu kuigawa lakini hakigawiki. Sisi wenyewe tu tunajaribu kutafanya mgawanyiko, lakini ukitizama wote ni wamoja. Barghash, Said Barghash mama yake Mhabash, Said Khalifa the First mama yake Mhabash. Said Ali bin Said bin Sultan mama yake Mhabash. Tizama wote hawa na wale wa zamani waliotoka huko Kilwa, waliotoka Shiraz, na wao vile vile wazee wao walikuwa wanatokea Habash vile vile. Kwa hivyo ni poti lile lile, huwezi ukatia ule mchele ukatia na maji ukasema maji haya ya huyu tu na maji haya ya huyu, maji ni yale yale. Kwa hivyo ndio maana mie mara nyingi nasisitiza sana tusijitie katika fikira za kisasa, tuende za wakati ule tu, tuishi nao wakati ule, tuwafikiri yaliyotokea wakati ule ilikwendaje. Kwa hivyo umoja ulikuweko na undugu ulikuweko, na vile vile sisi tokea walipoleta hili suala ni kwa yeye Said alipokuja hakwenda kuwapiga wote, wameheshimiwa vile vile, machifu walikuwa vile vile, na walikuwa hapa Unguja. Mwinyi mkuu alikuweko alipokuwa yeye kaja Unguja, wala hakumuondoa wala hakusema sie mfalme yeye. Kwa hivyo Unguja kulikuwa na wafalme wawili, yeye na Mwinyi mkuu. Mwinyi mkuu alikuweko bado.
Unamaanisha kusema kwamba Utawala wa Mwinyi Mkuu haukufa kwa kuja Sayyid Said, utawala wake haukufutika.
Wala hakumuondoa, ulikufa baadaye kwa njia ya natural.
Ala.
Manake alifariki yule hii Mwinyi Mkuu, na mwanawe bado mdogo akafariki na yeye, ikawa umemalizika ule aila ya Al-Alawi ikamalizika, haikuendelea. Kwa hivyo hakuja kumwondoa, na huku pande za bara zote walikuwa vile vile, sio yeye tu, hata wanao waliokuja kutawala baadaye hakupeleka majeshi kuwaondoa. Na haya tutayaona baadaye tulipokuja kuzungumza halka nyingine za baadaye watoto wake walipotawala ili kwendaje.
No.
Kwa hivyo yeye katika nini hii au ulikuwa na swali utakuuliza?
Nilikuwa nataka kuuliza kwamba tuje sasa katika namna ambavyo maanake anasema aliingia kuanzisha utawala wake rasmi Zanzibar katika mwaka 1832, kwa maana rasmi kwamba sasa kiti kimehamia Zanzibar kutoka Oman.
Alihamia rasmi, alikuja 1840 ndo akatangaza kuhamia na ondoa kiti cha ufalme na kuleta hapa sasa
Haya, na baada ya hapo mpaka kufa kwake miaka kama 15, dakika kama 56, kama mwaka 1856, kwa hivyo miaka 15 na kitu kutoka na nataka kujua kwamba hichi kipindi cha miaka 15 hii ya utawala wa wake wawili wa nyumba mbili, manake utawala kwamba atawale Oman atawale na Zanzibar.
kabla 66. Naam, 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 maana huku naam,
Haya, alifanya vipi? Aliwezaje kufanya vipi? Manake ilikuwa anafanya, ilikuwa anakaa muda wote Zanzibar kule anatuma amri tu, au alikuwa anakaa hapa kidogo na kule kidogo? Alikuwa anakaa manake
alikuwa anakwenda akirudi
kwa utaratibu upi?
mara mbili, mara chungu nzima. Ilikuwa wakati wa musim, lakini sio kila musim. Ilikuwa kwa mfano utakumbuka tulizungumza, alipokuja mara ya mwanzo alikuwa na azma akae zaidi, lakini baada ya miezi mitatu tu akaletewa habari kuna matatizo Oman, akarejea. Kwa hivyo alikuwa anakwenda akirejea. Wake wenza hawa walikuwa hawana wivu na mwenzake
Naam.
kwa sababu kule aliweka watoto wake vile vile, akiondoka yeye anamweka mwanawe kule, anakuwa ndo liwali wa Oman, na huku akiondoka anamweka mwanawe anakuwa liwali na akirejea kule. Kwa hivyo kulikuwa serikali inaendelea vile vile, na hakukuwa na matatizo ya kuweza kusema wapigwe au waondolewe, jambo halikutokea jambo hilo. Kwa hivyo kule, ingawa alikuwa anakwenda akirejea, alikuwa akenda kwa hakika. Taban ni nchi yake, ndo mfalme, lakini vile vile kulikuwa mara nyingi kulikuwa na mashakili, matatizo, na matatizo mengine kwa hakika ni ya kisiasa ambayo sitoingilia sasa hivi, maybe baadaye tunaweza kuja katika nini hii swala hilo, lakini tuliwahi kulizungumza kabla kusema kwa maana kulikuwa na watu baadhi ya makabila hawakukubali kwa sababu wao walikuwa bado wanataka waendelee na nini hii mfumo ule ule wa kuchagua imamu ambao ilikuwa yeye baba yake, sio yeye, baba yake na babu yake walikuwa washaona kuwa tukifanya tukiendelea tutakuja kubwa vita sisi na tutatawaliwa na wazungu ambao walikuwa washaanza kuenea, watarejesha mambo yale yale walioyafanya Wareno. Kwa hivyo ikawa ndo wame katika siasa zao wameona bora tusifanye jambo hilo. Katika jambo jingine ambayo manake ile katika mazungumzo yetu sasa hivi umeletea fikra moja kwa manake yale yaliyotokea kwa katika utawala wake vipi kote huko Afrika Mashariki na mpaka ndani kwa hakika mpaka huku bara. Tizama waliokuwa wafanya biashara walikuwa wanaweza kwenda Afrika bara, wamekwenda mpaka maziwa makubwa, nini mpaka Kongo wamefika na wapi, wote wamekwenda, hapana alohujumiwa, wamekaribishwa, wamekwenda kwa uzuri na kila kitu. Na tizama, kulikuwa na wazungu waliojaribu kwenda bila kupata ruhusa kutoka Unguja, hakufika popote, wakauliwa. Na huko kuna watu wa pale pale wa bara. Ile ni wazungu mwisho Ikafika hadi wakapiga mfano wakasema kuwa when one pipes in Zanzibar dance on the lakes, manake zumari likipigwa Unguja, watu wa maziwa makubwa kule wanacheza dansa wao, wanacheza ngoma. Huu mfano maana yake kuwa ya amri itoke Unguja, ikitoka amri Unguja wote wanaifuata, wanaikubali mpaka huku kwenye maziwa makubwa. Mmoja katika wao ni Stanley Matthews. No, Stanley, nani huyu Stanley? Yule alokwenda Stanley, sio huyu
Nadhani Stanley ndio jina lake la mwisho nadhani, au vipi? Nadhani Stanley. Stanley.
Stanley ndio ushamjua nani, nimetoka hilo jina sasa hivi.
Nishamjua.
Alipokuja akataka kwenda bara, akakaa Unguja miezi mitatu. Miezi mitatu anangojea apewe barua, kwa sababu kaambiwa ukija ukenda kule, ikiwa huna hii pasipoti ya Unguja, barua ya mfalme, utakuja kufa, utauliwa, hawatokuthamini wewe. Kakaa miezi mitatu, ndio maana lile jumba pale akapewa lile jumba, akakaa pale mpaka alipopata barua akaweza kwenda. Mambo kama haya ni tuyazingatie, kwa ule utukufu wa ufalme wake, sio kwa nguvu, lakini kwa kukubalika mpaka huko kwenye nini hii. Na vile vile katika ndio sijui katika nini ubusara wake, yani wisdom yake, katika nini, mara moja alikuja Mjerumani katika mapadri ya Kijerumani, Dr. Ludwig Krapf. Wewe utajua Mjerumani huyu alikuwa Ludwig, yeah, Krapf.
Yeah, Kampf, yeah. Ndio.
Huyu alipelekwa na chachi yake, alipelekwa Habash, Ethiopia, Abyssinia wakati ule, ili kwenda kujaribu kuwabadilisha watu wawe Makatoliki. Tunajua Abyssinia wao ni Orthodox Christians. Yeye kapelekwa awabadilishe awafanye Makatoliki. Akenda kule katika mwaka 1840 akakaa kule, lakini alipata tabu sana, mwisho hakuweza kubakia, akaondoka. Akaondoka katika mwaka 1844 akaja zake Unguja. Kufika Unguja akaenda kuonana na Sayyid Said bin Sultan, akamuomba akamwambia, nataka ruhusa niende kuishi Mombasa, nitangaze dini na hivi na nini. Sayyid Said akamwambia okay, akampa ruhusa aende, na akapeleka barua kwa wali wake wa Mombasa, akamwambia anakuja huyu mtu wa dini, msaidieni na mfanyieni utaratibu kila kitu. Akaenda kule akaishi kule, lakini baada ya muda mke wake akafariki. Alipofariki, wali wa Mombasa na watu wengi wa Mombasa wakenda mazikoni. Anasema yeye maneno haya kaandika yeye mwenyewe Dr. nani Ludwig, kusema kuonyesha, tizama utu wa watu hao, manake nimepata mimi kitu ambacho hata kwenye nchi yangu sipati ninapopata huko, ninapoheshimiwa na ninapotukuzwa na ninapowekwa kwa muamala mzuri kama huu.
Ludwig Krapf.
Kwa hivyo hizi, unajua mifano mingi kama hii ilikuwepo kuonyesha ile uvumilivu na ubusara wake yeye, na hasa baadaye hata tutakuja kwenye watoto wake vile vile mambo aliyofanya kama hayo.
Tuje sasa, vipi kamalizia maisha yake Sayyid Said? Kafaje, kafa wapi, kafa vipi na kazikwa wapi?
Kwa hakika ufalme wake ulileta mwamko mkubwa, yani renaissance, ule mwamko wa watu na wa nchi kuona kwa ile peke yake kwa madola wamekuja wameleta manini hawa mabalozi wao na nini, peke yake ni mwamko kuona kwa sisi sasa hivi ni tumehatarifiwa, tumetambulika na watu wa ulimwengu. Sasa hivi ulimwengu unatujua Zanzibar ni nini. Kwa hivyo hilo ni jambo moja, kama nilivyosema, upande mmoja ni kheri, lakini upande mmoja ilikuwa ni shari, kwa sababu Baadaye ndo wakaja wazungu wakaivamia kwa sababu ya huo hayo hayo yaliokuwa nini hii. Said Said alifariki alipokuwa anarudi kutoka Oman, anarejea Zanzibar, anarejea Unguja. Alikuwa katika meli yeye na mwanawe Said Barghash. Alikuwa na aliumia zamani, alipigwa risasi, kile kidonde baadaye kinamtabisha wanavyosema katika nini hii, kuwa likawa katika alipokuwa anarejea, Mwenyezi Mungu akamkhtari akafariki ndani ya meli. Meli yenyewe ilikuwa meli yake kubwa ambayo ilikiitwa Victoria, na alikufa mwezi wa 10, yani Oktoba mwaka 1856. Alikuwa na umri wa miaka 65 na kwa hakika alikuwa akishatawala miaka 50 wakati huo. 50 ikiwa utachukua katawala mwezi 1806 ndio hasa alipochukua yeye, itakuwa miaka 50. Lakini wengine wanasema katawala miaka 52 kwa sababu baba yake alipofariki alifariki mwaka 1804. Lakini mimi sichukulii hivyo kwa sababu alikuwa regent na alikuwa bado mdogo na alikuwa yeye na ndugu yake sana. Kwa hivyo mimi nachukulia 1806 ndio utawala wake hasa ulipoanza, na mpaka 56 alikuwa miaka 50 katawala. Alifariki katika meli na ilikuwa ishapita Seychelles, visiwa vya Seychelles, lakini kulikuwa hakuna upepo, meli ikawa inadorora, haiwezi kwenda, matanga yamelala, na Said Barghash hakutaka amzike babake pwani, manake kama kidasturi umekufa pwani utazikwa pwani, lakini hakutaka kufanya hivyo kwa sababu anasema ndugu zangu wasije wakanituhumu kwa nimemuua baba yetu. Akataka kurejea naye, arejee naye Unguja, azikwe Unguja. Lakini ikaanza kupita masiku, mwili ule ukaanza kuharibika, ukaanza kutoa harufu, ikawa hapakaliki jinsi ilivyokuwa hali yenyewe ilivyo. Sasa hapa mimi nitarukiza kidogo, lakini kwa sababu sina ithibati yoyote, na haya nimewasikia wazee na sina ithibati, lakini isipokuwa nalisema kwa kila manake, kwa uaminifu, kwa inaweza kuwa limetokea kweli. Said Barghash mwisho ikabidi hana hila, lazima amzike babake pwani, lakini akasema baba yangu alipokuwa anaipenda Unguja sana, mimi nitautoa moyo wake ni uhifadhi ukazikwe Unguja. Kweli si kweli, Allahu ya'lam. Siwezi kusema kwa uthabiti ilikuwa tu hivyo, lakini kwa mambo ilivyokuwa wakati wenyewe na jinsi muda ulipopita na maiti bado iko pale na joto na kila kitu. Kwa hivyo ikawa sidhani kulikuwa na hila yoyote isipokuwa mzike pwani. Ala kule hali, waka huku Unguja hapana alikuwa akijua kama imetokea yalotokea kwa nani Said Said kisha fariki. Lakini baadaye ilipokuwa imeshakaribia tena meli karibu na nini Unguja, Said Barghash akateremsha jahazi ili mbio wende Unguja, wende wakaeke kaburi tayari, na akapeleka salamu wa maaskari waweko tayari waizunguke kasri ya Said Majid, ambaye yeye alikuwa Said Majid wakati ule yeye ndo alikuwa ndo governor, yeye ndo alikuwa katawala badala ya babake alipo babake kasafiri. Lakini vile vile kulikuwa na wavuvi njiani, wakaona ile meli, wanajua, wakaona ile meli ndani hii mbio, wakarejea Unguja kuwapa habari kwa mfalme anarejea. Kusikia vile, Said Majid akaingia katika mashua kwenda kumkabili babake. Kulikuwa na dharba kubwa sana, wakapishana bila kumuona yeye. Kenda kaendelea huku jahazi kubwa lile likapita likafika Unguja. Said Barghash imefika jioni, imeshaingia usiku, akateremka akenda akazikwa, akamzika babake au moyo wa babake, yani inategemea hivyo nini. Na vile vile alipokwenda, manake kenda kuizunguka ile kasri, kwa sababu Dhamiri yake kuwa mie nikishafika nikishazika mimi nitajitawalisha, mimi ndio nitakuwa mfalme badala ya babangu. Ingawa Maji ndio mkubwa na mkubwa wao zaidi ni Thuweni ambaye ndio governor huku Oman. Lakini wale akaona hayuko Maji, alikuwa hayuko katika palace, ndio kaenda baharini kule kumkabili babake. Aliporudi ikawa masala mengine kabisa, na sitoingilia sasa hivi kwa sababu tutakuja kuzungumza habari yao wao moja kwa moja, na hapo tutaingilia, lakini hii ndio iliyokuwa ile masala ya yeye baba yao alipofariki na vipi kazikwa.
Naam, bila shaka.
Alioa bibi wa jamaa yake kule kule Oman, lakini hakuzaa naye, hakupata watoto naye, na alikuwa na masuria wengi. Lakini katika hiyo huo msafara wake wa kuoa, alioa vile vile kutoka Persia, wakati ule Persia, mjukuu wa mfalme wa Persia, akamuoa, na ndoa ile ilikuwa na nini, si matatizo, ilikuwa na nini,
Masharti
walikuwa na masharti. Mwaka mmoja atakuwa na Said Said na mwaka mmoja atarudi kwa babake, mwaka mmoja huku, mwaka mmoja huku. Wakakubaliana, wakasema okay. Akawa mwaka mmoja anakuja huku, mwaka mmoja kule, lakini ule mwaka wa saba alipokwenda kwa babake hakurudi tena, akakataa kurudi na ikabidi amwache, lakini hakupata watoto. Na mke mwingine alimuoa vile vile kutoka huko huko Iran, na alikuwa ni katika wajukuu za nini hii wao mfalme wa kule, lakini baba yake huyu alikuwa ni katika magavana wakubwa na katika family ya wafalme Illich. Huyu bibi alikuwa yeye ni mtoto kijana bado na alikuwa baraba, manake nini shujaa na kila kitu. Said Said alikuwa kishapindukia miaka 50 wakati huo. Huyu mtoto wa kike alikuwa kaja akaletwa Unguja, alikuja yeye kwa hakika na wafuasi wake sijui mia ngapi na mafarasi, na vile vile alikuja na mtu wake wa executioner, sijui wana executioner mtamuita nani kwa Kiswahili, ule atakuja
wa kunyonga watu, mnyongaji. Sasa kaja vita, alikuja vita, kumbe kaja vita.
alikuja na mnyongaji wake basi. Kwa hivyo alikuja pale, na kwa hakika nilipokwenda hivi karibuni Unguja nikawafahamisha jamaa kuwa ile nyumba wanaita Beit Thani ambayo Saida Salma aliandika Beit Thani, ambayo baadaye alikuwa akikaa Said Abdullah bin Khalifa, alikaa pale yeye, na nikawaonyesha wapi mabanda alikuwa akiweka mafarasi na mambo chungu nzima. Huyu bibi yeye alikuwa Said Said akawa baada akamjengea yale mahodhi ya Kidichi
Ndio bibi wa kijishi huyu, sio?
mahamamni yani.
Ndio bibi wa kidishi kumbe huyu, sio? Naam.
Na wakati huo huo Said Said akaanza kumjengea kasri yake pale Beit Ras ambayo baadaye hakumalizika, lakini huyu bibi alikuwa akipenda kutumia sana. Alikuwa kijana mtoto mzuri na alikuwa shujaa sana, alikuwa mpiga yeye anapigana panga na alikuwa mhodari wa mshale, na maisha akitoka na kuwa na jambia nini, kavaa jambia. Kwa hivyo alikuwa katika watoto wa kifalme wa kule ambao kafundishwa kupigana vita. Akawa alikuwa na, kwa hakika alikuwa na nini hii matakwa mengi sana. Mwisho Said Said akasema huyu atakuja kunifilisi. Akaambia bora urudi kwenu bwana. Akamrejesha kwao. Ndio ile kasri ya Beit Ras haikumalizika wala kuendelea. Baadaye ilipokuja kujengwa reli ya Bububu, mawe yote yaliyotoka yaliyolazwa katika ile njia yametoka katika hii Beit Ras, Palace tulitaka kufanya Beit Ras pale, na mbao na kila kitu. Hiyo jambo jingine. Sasa hawa walikuwa ni wake watatu. Halafu vile vile akaenda akapeleka posa kwa malikia wa Madagascar.
Akapeleka posa vile vile kwa sababu alikuwa anataka kumwoa, lakini posa zake zikakataliwa. Jambo moja alilokuwa akitaka kufanya yeye alikuwa ndio anataka kujenga zile alaka na nchi, kwa sababu ukishaoa na nini itakuwa hakuna vita tena. Ilikuwa hiyo ilikuwa no, nafikiri ndio ilikuwa ni siasa yake ya kufanya kujaribu kuziunganisha. Haikufanikiwa taban, lakini alikuwa na masuria wengi, na katika wengi katika wao walikuwa kutoka Habash, na watoto wake wengi wamezaliwa na Mahabashia, na vile vile walikuwa alipata watoto wengi. Kwa hakika inasemekana alikuwa na watoto 104, lakini wote hawakuishi, sio wote walioishi, waliokufa utotoni, waliokufa kwa kuzaliwa na nini, lakini wamehesabiwa kuwa ni watoto 104. Lakini alipofariki walibakia watoto 38 ambao 14 walikuwa wanaume na 14 walikuwa wanawake. 18 wanaume, 18 wanawake, 36, sio? 36.
Naam, 36 itakuwa.
36, nusu wanaume nusu wanawake,
Na wote kawazaa na masuria, milki yamini, kawazaa masuria upande wa Zanzibar na upande wa Omani pia, wote.
wote wote. Wengine wamezaliwa Omani wakaja huku, na waliokuwepo huku wazaliwa wakaenda kule. Kwa hivyo ilikuwa hakukuwa na wewe umezaliwa Unguja usiende Omani au wewe Omani huja huku, la, walikuwa ni umoja wote, ni family moja, lakini kwa katoka kule kaja naye huku, au katoka huku kaenda naye kule, ilikuwa ni sawa sawa, kwa sababu kuna wafalme waliotawala kule ambao wamezaliwa ni ndugu zao wametawala huku vile vile. Mmoja kati wao ni Said Barghash na Said Turki. Kwa hivyo ukitizama utaona watoto wake wote kwa hakika ni Masuria, lakini si Masuria nini hii wa nchi mbalimbali. Kuna Maburgiba ambao tunaita Maburgiba, lakini wao ni Georgia, waliokuweko ni Southern Russian, na Mhindi mmoja wa mwanzo alikuwa vile vile mwanawe Khalid kazaliwa na Khurshid ambaye alikuwa mwanamke kutoka India, na wengine wametoka Turki, manake mbalimbali waliokuwa nini. Lakini tutapokuja kuanza kuzungumza habari ya wafalme wengine waliotawala baadaye, ndio tutajua zaidi baadaye. Sina haja kuingilia sasa hivi yote hayo, lakini mmoja katika wao waliokuwa ni katika wanawake alikuwa ni maarufu sana ni Saida Salma, ambaye baadaye akaondoka na Mjerumani akaenda nini, lakini nini hadithi yake ni mbali, lakini yeye ni katika watoto wake wa yeye Said Sultan, ambayo aliwalea mwenyewe, na wengi wao walikuwa walizaliwa Mtoni, alipokuwa anaishi Mtoni, na alikuwa akiwatizama mwenyewe, na wamesomeshwa kwa hakika kule kule na walimu wenyewe kule kule, lakini zaidi yeye mwenyewe ni kama baba mtu. Na haya yote ukisoma nini hadithi au buku alioandika Saida Salma linatupa mengi yaliyotokea, manake aliyoyafanya baba mtu kababa, kama ulivyosema, yeye ni baba, sio mfalme, sio nini, ni kama vile ni baba alikuwa anatazama watoto wake, atawaita, atawagaia hichi, atawagaia halua kidogo, atawaambia njoo chukua halua, njoo chukua hichi. Yote haya anahadisia Saida Salma. Lakini kitu kimoja tu nitahadharishe jamaa kuwa mkisoma buku hilo la Saida Salma lazima mtahadhari, kwa sababu limetafsiriwa na watu mbalimbali na kwa maana mbalimbali. Mimi niloliona kwa hakika niliona Germany, ambalo kaliandika kwa Kijerumani yeye mwenyewe Saida Salma, ambalo ni ndo la asli la kinye hasa liloandikwa liko huko kwa Germany, na lakini baadaye lilipoanza kutafsiriwa kuna baadhi ya mambo yametolewa, kuna baadhi ya mambo yamebadilishwa. Kama wanavyosema wao watu hapa kisasa, to be politically correct.
Tusije tukaingia hivyo ukasema huyu ukasema umesema vibaya ukashtakiwa au nini. Haya mambo ya kisasa, lakini tukija kwa ukweli alioandika yeye mwenyewe ndio ni vile mambo yalivyokuwa wakati ule, sio wakati wa sasa. Kwa hivyo hilo ni jambo katika nini hii.
Naam, asante sana, jazakallahu khair. Basi Sheikh Riadh, tukomee hapa kwa leo, tukomee hapa kwa leo.
Inshallah.
Tumekuja mpaka siku za mwisho kumalizika kwa utawala wake, kwa maana ya kifo chake Sayyid Said bin Sultan. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa afya na uzima, katika wiki ijayo tutazungumzia, kabla hatujaanza rasmi watawala wafuatia baada ya hapo, upande wa Zanzibar wa Afrika Mashariki, tutazungumzia athari za kifo chake ambazo zilitokea, halafu tutakuja kuangalia kuhusu tawala ambazo zimekuja baada ya yeye. Jazakallahu khair Sheikh Riadh.
Inshallah.
Asante sana, asante.
Asante sana. Asante sana Sheikh Muhammad, jazakallah khair na nyie na wewe, Mwenyezi Mungu wewe na wasikilizaji wote akupeni afya na usalama, na inshallah tutaonana tena kwa uzima na furaha. Tuendelee na darasa yetu, sote ndio tunajisomesha hivi.
Asante, asante, asante sana kabisa.
Alhamdulillah. Asante sana.
Haya basi, mtazamaji wetu, tunakushukuru kwa mara nyingine umepata wasaa wa kuungana na sisi. Wiki ijayo tutakupo hapo, usisahau kuungana na sisi kama kawaida. Maswali, michango, maoni yako ni muhimu kufanya gumzo hili la tarehe yetu liweze kusonga mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.